Oh, mi bado imeshika.
Amani anakuja kufuruga uchaguzi amani, na walipinga hajaregister. Sasa anakuja kufuruga uchaguzi ni amani ya wanasoko, lakini analeta goons kufuruga saa yote na kuregister kupiga kura. Sasa unaona hii ni makosa sana. Sasa wananchi wakichukua sheria mkononi wao wanasema wananchi ni ba.
Wanasema wewe kama presiding officer kuna watu wa county hapa.
Mimi kama presiding officer tuko na barua from the county, tuko na barua from Sheria House, tuko na barua from Department of Police, yote tuko nazo hapa. We are within the law. We are within the law. Na hii ni voting center. IEBC inafanya voting hapa kwa hii nini. So umeona hiyo furugo? Umeona hiyo furugo, chairman Joshua anakuja na goons anafuruga na haku register, alipinga uchaguzi.
Haiko kwa ballot box.
So you cannot register kama jina yake haiko kwa list ya voters. Ndio sababu tumemkataa. Lazima jina yake kuwa kwa list of voters. So hiyo ndio stand yetu kama yes. Nadhani tumemaliza.
Labda tu nikuulize ile ofisi ambayo inapata kuchaguliwa imekuwa for how long and labda tu
Okay, ofisi ambayo iko the last election tulifanya 2015, lakini sasa wame stick into power. Tukienda uchaguzi wana change sheria. It was 2 years, every 2 years waka change 4 years. Sasa after 4 years mpaka sasa hii bado 4 years imepita maradufu. Wamekuwa wanaongeza tu.
Labda shughuli hii unapata itapata kuisha aje so far?
Okay, we are on the positive side because tunaona sasa three quarter of voters washa vote. Na hata ukiangalia ground hapo watu ni kidogo sasa hii. Tuko karibu kuanza kunini kuhesabu kura.
As election staff wa Toi Market, labda what is your message to the people of Toi Market?
Kitu ya kwanza lazima tufuate sheria kila kitu. Saa ya uchaguzi ikifika, wananchi should know uchaguzi ifanywe. Changing leader is something very important ndio tupate maendeleo tofauti tofauti. For example, sasa hii watu najua tunaenda election 2027 Kenya. Kila mtu anajua hata mtoto mdogo. Mbona hii yetu ikifika wana change, wanasongeza mbele. In other words, traders wanasema wanakataa uchaguzi sababu hii moto inaonekana wanafaidika kwa hii mambo ya moto ya so wanafaidika kwa hii disaster ya moto. Ndio sababu ofisi ambayo iko sasa hawataki uchaguzi, hawataki mabadiliko. So hiyo ndio stand ya wana soko. Yes.
Asante sana.
Joseph Nyerere, mimi mgombeaji wa kiti ya security ya Toi Market. Nafurahi kwa siku ya leo, imekuwa siku mzuri, tunafanya uchaguzi wetu kwa njia mzuri. Ndio tumekuwa na changamoto, lakini lazima uchaguzi ifanyike kwenye hii soko tupate mabadiliko, ili mambo ya kuchomeka ipotee, mambo ya ufisadi kwa hii soko ishe, mambo ya wanasiasa kuingilia hii soko ipunguzwe, sababu tumekuwa na shida mingi kwa hii soko. Kila wakati ni moto moto moto, wakati inawaka hivi wanasiasa wanaingilia, kazi yao ni kukula mabati ya wanasoko na kukula pesa zile imeletwa za msaada, au ni kuchukua na kuziweka kwa mfuko zao, na wanasoko wanabaki wakihangaika hapa.
Labda tangu asubuhi shughuli imekuwaje?
Shughuli imekuwa shwari, watu wamejaribu kuzuia kidogo, lakini Mungu ametulinda. Tumejaribu mpaka tunaendelea kupiga kura, inaendelea pale pazuri.
So labda tu ofisi ambayo leo hii inapata kuchaguliwa, do you have the trust in it, ile belief that kwamba itafanya kazi kwa kweli, ama bado una zile tashwishi, unadhani kwamba mambo yanaweza pata kutokwenda venye wewe personally unataka?
Mimi mwenyewe ni kulingana vile mimi naona kwa maoni yangu, hii ofisi inaenda kuchaguliwa ni ofisi italinda soko mzima, haina ukabila, haina chuki na mtu yote. Sisi tunapendana kama wanasoko, hatuchagui mtu yote, wewe ni kabila gani ama dini fulani, hakuna. Sisi tunaamini kama wanasoko mzima, soko itaenda kwa njia moja.
Labda tu ni zile kazi gani ambazo unataka hii ofisi ambayo leo hii inapata kuchaguliwa ikipata kufanya hapa maeneo za Toi Market?
Hii soko yetu ukiangalia kimaendeleo iko nyuma. Hata hizi mavibanda tunatumia si model ya kisasa ya soko, iko nyuma sana.
Kwa hivyo tuko na mambo mingi inafaa tufanye kwa hii soko. Hatuna pedestrian footpath, hatuna drainage system, hatuna water lightning in the market, hatuna maji. Wakati naungua pana moto kila wakati, hatuna maji ile inatembea juu ya soko mzima. Na tuko na vitu mingi nafaa tufanye, nafaa tukutane na Sakaja, ma MCA tuungane ili tulete maendeleo kwa soko. Yeah.
Tuliwaambia waandike jina, walikataa.
Yeah.
Wewe, hao watu walikataa, kuna majina zao hapa. Hakuna majina yao.
Vile unaona sasa, huyu ni ule chairman anatoka na amekuwa na ugumu wa kutoka kwa kiti. Kazi yake ni kuvuruga wanasoko wasifanye uchaguzi na kuleta magoons kutoka nje ya soko wavuruge soko. Hii ni uongozi duni, si uongozi halali, si uongozi mzuri. Tunaomba dunia mzima waone vile uongozi ya soko imekuwa mbaya. Kama mtu ni kiongozi na anakuja kudhulumu wengine kwa line, hiyo ni kitu mbaya sana. Naomba Mungu abariki ya roho waingie, wabadilishe mioyo yao, wafuate haki ya wanasoko vile wanataka. Wewe kama kiongozi mzuri ukishindwa, kubali na ukubali matokeo. Hiyo ndio roho ya wana, ya wa.
Hapa sokoni. Na ni mzee. Wakaa tu huko.
Ai, naye walianguka mtihani.
Walianguka mtihani. Sasa anafanya nini ya ujinga hii? Sasa anafanya nini ya ujinga hii na ni mzee? Ah.
Watu warusha mawe kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya.
Najua
Wanarusha. Sasa unajua hiyo ndio the time pia wache kurusha.
Acha rusha waende. Acha rusha acha waende.
Leo hapana.
Wameattack mwalimu huko, wameattack mwalimu wangu. Wameattack mwalimu wangu huko jamaa. Wameattack mwalimu wangu.
Hiyo kwanza Mwalimu Hamza. Fanya makosa attack Mwalimu Hamza.
Angalia kichwa yako. Angalia kichwa yako.
Nini mbaya?
Mwalimu. Mwalimu. Ona, twende kwa mwalimu Hamza.
Oh, mimi bado imeshika.
Unataka vita sasa? Unataka vita?
Lazima iendelee.
Haituhusu. Haituhusu.
Jina yangu ni David Kose Oyombe na mimi ni mmoja wa aspirant katika hii soko ya Toi Open Air Market ambayo ni society. Mimi na aspire kama Secretary General, na the process ambayo inaendelea sasa hii, it's a legal process ambayo tunaifuata kulingana na soko yetu ambayo ni society. Constitution yetu inasema ya kwamba election must be done after duration of time. The initial constitution was stating that it should be done after 4 years, but the current constitution, which was endorsed on the 11th October, it's stating that it should be done after every 3 years. And currently, we delivered each and every letter to each and every government offices, and they have the notification that election is going on today. The political affiliation that is engaged in this market is bringing us a lot of threats and intimidation. And there's a lot of hostility currently, even though the process of election is peaceful and it's ongoing, nicely guarded by the OCS and the OCPD, but we are currently Disappointed by our own government apparatus, including our representatives and MCAs and the MP. They're not doing anything. No one wants to come in the market and talk and get the input and opinion of the market traders. Everyone is just giving us threats. But this is our own agenda. This is a society that must hold election after every period of time. Why is it that they want to give us a caretaker who is already in the government? How can a caretaker be? A letter came from the county government, from Jane Wangui, plus the Secretary General, Secretary, County Secretary, who is Godfrey Akumali, stating that we should not hold election until 1 year. Who gave the inputs of 1 year? Public participation must be done for an input like that to be given out. You cannot write for us a letter stating that we should not conduct election until 1 year is when, and you give us a caretaker who is one of the parties in the conflict. A caretaker should be a neutral, impartial person, not the person who is involved in the conflict. So we are doing our election, and the result that shall be declared today shall stand to be bound to be legal until 3 years to come, 30th October, after 3 years. And yes?
So one of my first questions, Currently there is a money that was allocated, there is 100 million that was allocated for the perimeter wall.
Yes. Thank you.
Personally, what are the process so far? Because it was stated that it was supposed to start the week after it was officially, after that is Sakaja visited the market and talked to the people, and the process was supposed to start the next week of that day, of that month.
Yes.
What are the reasons as to why this delay has been there?
Oh, thank you so much. The 100 million that was allocated by the member of County Assembly to construct the perimeter wall, including the pathways within the market, was already at the end results, which means the procurement had already been done. And the chairman of the committee at the assembly has already done everything for the construction to begin. But the process of election delayed the construction process because the county government was stating that they can't, that there's no development that can be done in an hostility, in an enmity area where there's no peace. But currently, I hope and I think that after the election process, the process of construction will begin with immediate effect because the tenders was already done, the bidding was already done, procurement was already done, and the remaining part is only the construction of the perimeter wall. Then thereafterward, the construction of the market itself by the national government and the county government will be on the process. We don't reject development. We embrace development, and we say thank you to Raila Amolo Odinga because this is Raila Amolo Odinga market, and we have to work within the framework of the law. The law, the society has got its own regulations and policy, and the regulations and policy plus the constitution is in every desk, from the chief, the county sub-county administrator, the ACC, the DCC, the OCS, the OCPD. They all have these documents stating that we have the power, the sovereign power at the market traders to do our own things. So no one should come here to dictate at Raila amepiga simu hakuna election Toi.
What is your message to that is the outgoing, chairman and also the secretary?
We cannot work without them. We need advisory from them. So we shall be working in tandem with them. We are not enemy. After election, there's a life. We have a life after today. And the market is a unified market that must work within the framework of the law. So the outgoing chairman, who is Joshua Ogola, and the outgoing secretary, who is Dennis Opio, we shall be working with them. We are one as a family. We don't hate one another because we are brothers and sisters. Thank you.
Thank you. Kidogo tu, Father, kidogo tu nikusumbue kidogo tu, labda tu tuelezee kwa majina na labda mambo imekuwaje ndio pata ukajipata hivi.
Kwa majina naitwa John Muyanzi Akesa. Mimi ni mkaazi wa hapa Kibera na ni mfanyabiashara wa hapa Kibera. Na tuliamka asubuhi kwa sababu tulikuwa tumetangaziwa na viongozi wetu tuko na election. Mimi nikaamka asubuhi nikakuja mpaka hapa, na harakati ya kukuja kupiga kura nikajikuta vijana wamekusanyika. Sasa nikasikia tu mawe imenikonga, hata sikujua ni nani amenikonga. Na wale watu tunapigania ni watu wetu wote. Wale wanatupika ni vijana wetu, wale wanapiga kura wote, sisi ni kitu moja. Sasa hata tumeshangaa ni nini inaendelea.
Na hapa ndio tunapata mkate wetu wa kila siku. Tukiamka asubuhi, hatuna mahali pengine, hapa ndio tunapata mkate wetu wa kila siku.
Labda message yako kwa ule mtu ambaye so far the outgoing chairman ama wale watu ambao wamekuwa kwa ofisi na sasa hivi ni kwamba wanapata kuondoka ofisini, unaweza waambia nini wewe kama mkaaji?
Mimi naweza ambia wale watu wanatoka kwa ofisi saa hii, hawa sio adui wetu, hawa ni watu wetu wa hapa, vijana wetu wa hapa, wafanyabiashara wenzangu. Sio waweke kwa adui huku, waweke kwa adui huku, kwa sababu watu kila mmoja atahitaji mwingine, na wote tunafanya kazi pamoja. Tukiweka uadui hakuna mahali tunaenda. Hata wale wanaingia haifai waweke kwa adui, kwa sababu sisi ni jamii moja na hapa ndio tunategemea. Asante.